Bwana asifiwe wapendwa, Happy New Year 2024. Ni mwaka mwingine Bwana ametujalia kwa rehema na neema zake na ameturuhusu tena kwa kipindi hiki tukaweze kupata ujumbe wake. Na leo tunasoma katika Hesabu mlango ule wa 6 mstari wa 22 hadi 27 ambao unasema, kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na Haruni na wanawe waambie, hivi ndivyo mtakavyowabarikia wana wa Israeli, mtawaambia, Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Ndivyo watakavyoweka jina langu juu ya wana wa Israeli, nami nitawabarikia. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunaomba Bwana neno lako hili likatusaidie hasa mwaka huu tunapoanza. Bwana we pamoja nasi na neno lako liwe la manufaa kwetu, kwa Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Jina langu ni Reverend Bernard Mberi, kwa neema ya Mungu mchungaji wa ACK Christ Church hapa Mdangenyi. Ujumbe huu ambao ni wa leo ni kukamilishwa na Bwana. Bwana akukamilishe. Ibrahimu aliambiwa katika Genesis chapter 17 kwamba aende katika kukamilika. Na Mungu hawezi kutuambia jambo lile ambalo yeye hawezi fanya. Yeye mwenyewe alimwambia Ibrahimu akaweze kwenda katika ukamilifu, lakini Mungu mwenyewe alimkamilisha yale mambo yalikuwa mapungufu yake, akamkamilishia. Alikuwa ameonekana tasa, lakini akaitwa mbarikiwa. Na hapa tunaona katika Hesabu hii ambayo tumesoma mlango wa 6 kwamba Mungu pia anataka kuweza kuwabariki wana wa Israeli ili na wao wakaweze kukamilika mahali wanahitaji kulindwa, mahali ambapo hakuna ukamilisho wa ulinzi. Mungu anasema kwamba wakaweze kubarikiwa na kulindwa. Na kuombea mtazamaji wangu ama msikilizaji wangu ya kwamba haijalishi yale mambo umepitia mwaka uliopita, lakini ujumbe wetu wa leo, Mungu mwenyewe ndiye alisema ya kwamba Bwana atawabarikia wana wa Israeli. Na Mungu akikubariki hakuna yule ambaye atapinga baraka hizo. Kwa hivyo Bwana katika mwaka huu akaweze kukulinda, akaweze kukubariki, akaweze kukuangazia nuru za uso wake. Mahali ambapo Bwana inasemekana alete nuru za uso wake ni mahali ambapo kuna giza. Mahali kuna giza, Bwana anakuamuru siku ya leo ya kwamba wewe utapata kuangaziwa nuru yake. Tena Bwana atakuwa mfadhili wako. Bwana afadhili watoto wako wanaosoma. Bwana afadhili amani yako mwaka huu. Bwana akaweze kufadhili lolote ambalo unahitaji katika mradi wako, lolote unatamani katika hali ya kifedha na kiuchumi. Mungu anasema yeye atakuwa mfadhili kwako. Na kuombea mtazamaji na msikilizaji, Mungu akaweze kukufadhili katika miradi zako, katika karo ya watoto wako, wanafunzi wa shule. Na mwisho Bwana anasema kwamba yeye atakupa amani. Kuna watu wamekosa amani kwa sababu ya magonjwa ambayo magonjwa tajika ya siku hizi, lakini nataka niseme ya kwamba Bwana akupe amani, amani ambayo inapita ufahamu wote wa wanadamu. Lolote ambalo ulikosa, kama vile Mungu alivyochagua kumpatia Ibrahimu amani kwa kumpatia mtoto, maana alikuwa amekosa mtoto kwa muda mrefu, alikuja kubarikiwa wakati kwa wanadamu na wakati unaonekana umechelewa, lakini Mungu akamregeshea amani yake. Na kutangazia mahali ulipo ya kwamba Mungu akuregeshee amani yako, Bwana akujalie ulinzi wake, Bwana akubarikie, Bwana akuangazie uso wa nuru yake, akufadhili, na mwisho Bwana akujalie amani na kukubarikia zaidi, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.